Yes, inakuwaje? Ni presenter CK the Don hapa. Siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko, akiwemo kama mimi, jua yeye ni nusu yangu ama ni gushi, lakini rasmi ni mimi. Leo tutakuwa nakupatia codes za kitaa story, umeona ni kipi ambaye kinafanyika kwenye hip hop hapa Pwani, ila nikuulize tu mtazamaji wangu, je, unamfahamu msanii Bize? Na kama unamfahamu Bize, ni kazi yake gani unaikubali pale mtandaoni, YouTube, TikTok, mahali popote pale ambayo unaikubali kazi ya Bize? So nikuletee tu kisa kimoja cha Bize ambayo ilitokea tu kwenye interview moja ambayo Bize alikuwa anahojiwa, anaulizwa ngoma ya Sukuma Dole ilikuwa ni yake ama ilikuwa ni ya Mtaliban Halisi. Lakini before ile ngoma itoke ama wajua, like before Bize atoe verse yake, verse moja tu ya Mtaliban Halisi ilikuwa ikitrend on social media, hususan sana TikTok. So kila shabiki alichukulia ile ngoma kwamba ni ya Mtaliban Halisi, si ya Bize. Lakini Bize aliweza kuweka parawanja kwamba ile ngoma ilikuwa ni yake, ile ngoma ilikuwa ni yake ya Sukuma Dole ilikuwa ni yake, aliweza kumshirikisha Mtaliban Halisi. Lakini cha kughadhabisha na cha kuuliza ni kwamba Bize anasema baadhi ya mapresenter hawamzungumzii sana, anamzungumzia Mtalibani kwenye ile ngoma. Yaani hata kuna baadhi ya picha zikipigwa za Bize na wasanii wengine na Bize inatolewa, wanaonekana wale wasanii wengine, mbali na kwamba yeye ndo amashirikisha kwenye kolabo ya ngoma hizo. Mtazamaji, unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka Bize anaonekana kwamba kwenye hizo ngoma haonekani? Ama wewe unadhani ni kitu gani ambacho Bize alikosea kwa mashabiki baada ya ngoma ambazo anatoa anaonekana kama si zake na yeye ndo mshirikishi mkuu? Ama je, Bize hajaonekana kwa waves za Shana Shamba? Hajapatikana kwa hizo waves za Shana Shamba? Ama hajajulikana kama wasanii wengine? Ama ni kitu gani kinafanya mpaka hajajulikana? Kwa sababu ngoma ya Sukuma Dole wengi walichukulia kama diss track kutokana na verse ya Mtaliban Halisi ya ngoma ya Sukuma Dole ilionekana kama diss track kutokana na verse ya Mtaliban Halisi kwa makamanda, lakini ni baadhi ya mashabiki ndio walitoa hao maswala, si Mtaliban Halisi kwamba eti alitoa hiyo ngoma kudiss makamanda. Hapana, kwa sababu hata makamanda alitoa ngoma ya Kipara. Kipara hiyo iliweza kutoka, lakini baadhi ya mashabiki wanasema Kipara ilikuwa diss track kwa sababu gani? Mtaliban Halisi ameweza kupunguza nywele na AI, watu wakafanya AI kwamba wamempiga Kipara kabisa, wakasema kwamba ni kama wamemjibu Mtaliban Halisi. So mimi hapa mtazamo wangu ni kama mashabiki ndio wanaleta hizi mbwembwe, mashabiki kumradhi, ndio wanaleta hii wave ya kama kuna mfarakano wa baadhi ya wasanii, lakini behind the scene wasanii wenyewe wanapatana vizuri, wanapatana mikahawani, wanacheka, wanapiga story hapa na pale, lakini sisi binafsi mashabiki ndo tunaleta hii story ya kwamba like Mtaliban Halisi oh, ana bifu na mtu fulani, oh, ana bifu na mtu fulani, lakini Mtaliban Halisi kwa hali ama kwa uhalisia hakuna bifu ambazo zinaendelea na hawa wasanii, ni ngoma tu na wanafanya na ziishe na zipite kama ngoma zingine. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja, ni kwamba kama kuna kitu kinafanya hawa wasanii ama kitaweza kuwafanya hawa wasanii waende viral sana ni kufanya diss track. Diss track ndio kitu kitafanya wasanii waende viral sana. Nipatie maoni yako tu kutokana na Bize. Je, Bize hajajulikana ama ni kitu gani ambacho chafanya mpaka ngoma ya Sukuma Dole inaonekana ni ya Mtaliban Halisi ingawa ni ya Bize? Please and the Don, like, share and subscribe to my YouTube channel.